Sikiliza, tufate kanuni, sheria na taratibu ambazo zipo. Hakuna sheria inayosema nisipofanya mazoezi nasusia mechi. Hakuna hiyo sheria wala kanuni. Hakuna mkubwa katika nchi hii zaidi ya TFF na bodi ya mpira. Yaani Simba sio wakubwa kuliko hao. Leo kuna kina mama wamekuja zaidi ya 3,000 nimeona hapa mkuja kuuza futari pamoja na juisi. Hawa kina mama ambao umetoa tamko, gharama ambazo za hiyo shughuli zao za kiuchumi unafidiaje? Lakini kama ungekuwa unatumia akili ya kawaida ungefahamu. Pipi ni Kamara majeruhi, Shemaloni majeruhi, Baba Esther majeruhi, ile mtu mrefu katikati majeruhi. Hata ungekuwa ungeleta timu, ungeleta timu, ungeleta timu. Kwa wasitake kuwadanganya mashabiki wao, wasitake kuharibu ladha ya mpira wa nchi hii. Katika hili na mimi naomba uongozi wangu katika hili mtoe tamko kwa niaba ya vilabu vyetu na kwa niaba ya mashabiki wa chama hili. Haiwezekani. Ipo siku mtu mwingine kesho anaweza kaamka akasema naisha mechi na mechi isicheze. Kutakuwa kuna ligi? Kutakuwa kuna ligi? Yaani leo inawezekana Azam wakajisikia wanacheza mechi na nani? Na Mashujaa. Wanalala tu hatuendi, afu mechi inaahirishwa. Tusimamie kanuni na sheria. Walijua tu leo. Walifahamu. Naam.
Kulikuwa na haja gani ya masteward wa Dar es Salaam Young Africans kuwazuia Simba kufanya mazoezi?
Kwanza natakiwa uelewe kitu kimoja. Nyie waandishi wote hamjatoa kadi za uwanjani leo. Si ndio? Mechi ikiwa ya Yanga, kadi anatoa nani? Yaani mechi ya Yanga ndio TFF nyie?
Wanaogawa. Zinatolewa na Yanga.
No. Sikiliza, yaani mechi ikiwa ya Yanga, nyie waandishi Yanga wanatoa wanasema sisi tumetoa, tumewapa TFF mkachukue ambao nyie ambao mna vibali. Uongo kweli?
Sahihi kabisa.
Si ndio? Hii ni mechi ya bodi ya ligi. Mechi za Simba na Yanga sio mali ya Yanga. Au uelewi iko kitu mali. Wao ndo napanga taratibu na kanuni. Uwanja wa Benjamin Mkapa sio mali ya Yanga, ni uwanja wa serikali. Kuna meneja ambaye analipwa na serikali kusimamia uwanja wa Benjamin Mkapa. Pale kuna Suma JKT wanalinda uwanja kuanzia asubuhi masaa 24 kila siku, wanalipwa na serikali, si ndio? Kwa uwanja ni wa serikali. Kasome ile barua ya Simba, wanakwambia tulifanya mawasiliano na kamishna kwa meneja uwanja, kwa sababu yeye taarifa, sababu ni mtu wa serikali, ni lazima ampewe taarifa nani na kamishna wa mche. Kwa nini kwa taarifa na Yanga kama mechi ya Yanga? Msichanganye vitu. Yanga, sikiliza, wao umeuliza swali moja, umesema Stewart. Stewart ukiwa nje hauna mamlaka kumzuia mtu wowote. Stewart ndio kwa unafungua pale kufungua kuingia ndani.
Kwa mamlaka hayo, kwa maelezo hayo ambayo unayatoa mwalimu, kwa nini sasa hili limetokea? Na barua ya bodi ya ligi inaeleza kwamba moja ya vigezo ambavyo wao wameamua kuvitilia mashaka ni pamoja na wale masteward ambao kila siku wamekuwa wakiwaona na Dar es Salaam Young Africans ndio waliowazuia wachezaji wa Simba.
Sikiliza, sikiliza. Kuzuia kiko hivi brother. Jana geti iko wazi. Na ndio ni nani alifunga geti? Tunafanya mahojiano mimi na wewe. Ni nani alifunga geti? Ni Yanga au ni meneja uwanja?
Mwenye mamlaka na uwanja.
Ni nani ambao ni nani? Sikiliza, msitake kuchanganisha vitu ambavyo havipo. Sikia, sikia, kwa nini nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa. Kwa kama kwa mfano mimi nyumba yangu ni hii hapa. Geti langu ni hili hapa. Umeelewa? Hilo geti kuna mlinzi ambaye namlipa kazi yake kulinda. Mimi kama nikienda pale kuna geti langu kama wewe, mtu akinizuia ambaye sio mlinzi, ana nguvu hiyo kisheria? Kama wao wanasema sio sahihi, kwa nini jeshi la polisi ambao hao wanasema amezuia na hao watu, kwa nini wasichukue hatua? Ndio maana tukasema uwanja, maana yake meneja uwanja yupo ambao na dini na funguo wapo. Ndio maana baadaye meneja uwanja alipopata taarifa akasema na kamishna, kamishna akatoa go ahead akasema hao watu waingie. Meneja uwanja akasema hawa wote kuna Costa hii, kuna BM, kuna ili hao ambao watafanya mazoezi ni hao hapo wenye gari. Hakutoa hivyo, au nyewe mjana mkwepo mnadisiwa tu. Wale wakagoma.
Wakasema ili gari ingie, ili ingie. Akati pale kuna gharama serikali imeweka bilioni 32 kufanya marekebisho. Kwa vitu vikiibiwa watadini nani? Kwa hata kama ungekuwa wewe lazima weke limit. Au kukataa. Sikiliza, mnatakiwa mseme ambao yapo. Hii hakuna kanuni hiyo. Nimetoa mfano Bravo na Simba, Bravo afanya mazoezi, mechi ya kucheza.
Walicheza.
Sheria gani inasema ambao kama hujafanya mazoezi ucheze mechi?
Sasa mwalimu, hilo ni kosa la Simba. Lakini ukija kwenye utaratibu mpaka sasa hivi Simba wapo kwenye safe zone kwa sababu bado hawajaeleza timu. Mpaka sasa hivi Simba wapo kwenye safe zone. Ile barua ambayo wao wameitoa haiwezi katupa sisi mamlaka ya kusema kwamba tayari wamesusia mechi, ila wasipocheza tutasema dhahiri shahiri wamesusia mechi. Swali langu ni kwamba kutokana na barua ambayo bodi ya ligi wameitoa, au masteward ambao wanaaminika ni wa Dar es Salaam Young Africans na bodi ya ligi ndio ambao wameeleza, kwenu nyinyi hamuoni kama ni changamoto? Kwa nini wawe masteward wa Yanga?
Kwanza, jambo la kwanza umezungumza, wasema hapo katika safe zone. Sikiliza, taasisi yoyote ikitaka kutoa taarifa ni lazima document, sio maneno. Taasisi ya Simba imetoa document kwa umma. Ukisema kuna safe zone sio kweli.
Na sisi tuna kwa sababu mechi bado haijachezwa.
Ngoja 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 ngoja. Mimi sikia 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 basi, sikia basi. Mimi nakupa utaratibu ambao upo kwa mujibu wa taratibu za kikazi kokote duniani na taasisi. Taasisi yoyote yoyote duniani hii iweze kuhukumiwa ni document, ni lazima inatambulika kisheria. Document ambazo wamezisambaza kwenye vyombo vya habari ina muhuri wao na wametoa kwenye chanzo chao sahihi. Kwa Simba maana yake wameshatoa taarifa yao sahihi, hawatacheza mechi. Ukisema kuna safe zone kwa mtazamo wako wewe, lakini kisheria washatoa tamko lao hilo. Hilo la kwanza. La pili, umezungumza Stewart, ukiwa nje ya uwanja kanuni haziko hivyo. Uwanja maana yake ni mali ikiwa uwanjani pamoja na ukuta wako. Wewe ukijenga nyumba hii hapa, ukiweka ukuta huku sehemu nyingine yoyote, hiyo sio mali yako. Ukiibiwa hata ua nje, maana yake sio sehemu yako, kwa sababu umeweka ukuta. Serikali imetengeneza ukuta, imewapa watu taratibu wa kuwalipa. Hawa watu wamesema mazuia, walikuwa na funguo. Kama meneja wa uwanja akasema basi hili ingie, kwa nini hakuingiza ile basi? Kwa nini walikuwa wanang'ania basi la BM na Costa ziingie? Kama je ingetokea kama ingeingiza zile basi, uwanja ungeungua, ni nani angewajibika? Unadhani Simba? Serikali ingedili na kwanza ambaye amempa kusimamia ni meneja uwanja. Baadaye meneja uwanja akitoa taarifa ndio anakuja hiyo klabu. Msitake kutafuta kichaka. Hao walijua wanakufa, na hao walijua kwa sababu wana sababu. Basi nimekwambia ametoa Azim Dewji, ametoka kwenye vyombo vya habari amezungumza, amesema refari akiwa Ladiga hasi ninafungwa. Msemaji wao amezungumza na vyombo vya habari akasema mmemuuliza nini? Akasema mechi ya tarehe 8, akasema hivi mechi ya tarehe 8 sisi tunasusia tuingize timu, klipu zipo. Yaani wewe msitafute excuse kwenye kanuni, wamevunja kanuni. Inasemaje? Kanuni inasema kama timu haijafanya mazoezi, yule timu ambayo mwenyeji ni faini 500,000 mpaka milioni 1. Kanuni ipo. Hii ni jambo la kikanuni, na kama timu haijaingia uwanjani, jambo la kanuni nasema hivi, timu maana yake inapewa mshindi pointi 3 na magoli 3. Hiyo timu, jambo la pili, inashushwa daraja au inanyang'anywa pointi 15. Hiyo ishatokea JKT Queens pamoja na Simba, au msasahau mwaka juzi pale JKT Queens na Simba atakiwa wacheze, JKT Queens hakwenda, wakanyang'anya pointi 15. Au msasahau nyewe watu. Katika jambo la kikanuni lazima tusimamie kanuni. Hakuna kanuni inayosema mtu asipofanya mazoezi asusie mechi. Unanielewa? Kanuni iko wazi, tupo kulinda kanuni, na nyewe waandishi mjitahidi mtoe hizo kanuni ili watu wajue.
Mwalimu, kwa kumalizia,
kwa umuhimu au kwa haraka.
Kwa kumalizia, bodi ya ligi wameshatoa tamko tayari kwamba mechi imeahirishwa. Ni dhahiri shahiri na nyinyi hilo mtalifuata. Ikiwa watapanga tarehe nyingine ya huu mchezo kuchezwa, mtapeleka timu?
Kwanza, jambo la kwanza nimezungumza hapa, nazungumza kanuni, sio kuahirisha kwa mechi. Kuna kanuni, kasomeni kanuni zinasema kuna majanga hei za vita, hei za ajali, au timu imepata, sio kuahirisha kwa hiyo mechi lazima itajwe kanuni fulani, hao wamepata changamoto fulani. Kama jana waliotoka hapa na gari la pale, wangegonga msimu, wangesema wamegonga msimu, majeruhi, mechi inaahirishwa kama mechi ya Dodoma. Sababu ya kuahirishwa kwa mechi ndio anatakiwa uwe mjadala wa kitaifa, hizo sababu hazipo. Yaani hawana excuse hiyo ya kusema mechi tuahirishe kwa mujibu wa barua yao ya Simba. Hamna hiyo excuse.
Sasa hapo unakuja kwenye kanuni. Je, tunafuata kanuni na sheria au tunafuata busara? Kama tumesema tunafuata kanuni na sheria, lazima kanuni na sheria zifanyaje? Zifuatwe. Tusubiri hapa, Yanga satakuja, si ndio? Yanga atakuja kwa mujibu wa kanuni.
Sasa Yanga wanakujaje?
Ah, no. Umeshinda kuelewa. Bodi ya ligi, ukisema bodi ya ligi, bodi ya ligi maana yake ni vilabu vyote wameungana wakatengeneza bodi ya ligi. Unaelewa? Bodi ya ligi sio mtu mmoja. Yanga ni sehemu ya bodi ya ligi. Sawa? Kuna wajumbe ambao bodi hii inataka tufanye mjadala, kutoa taarifa ambayo ukuonesha sababu, maana yake lazima utoe sababu.
Sasa kama wameshatoa tamko, maana yake ni kwamba wale wajumbe wote wamekubaliana.
No. Umeshinda kuelewa. Ukisema wajumbe makubaliana, nataka ufahamu wajumbe wa bodi wa ligi ambao wanakaa. Unaelewa? Na kuna sheria ambazo zinasema unahitaji kamati ya dharura katika jambo kama hilo. Waandishi mnatakiwa muwe watu wachunguzi. Sawa? Hatujaja mji, hamjaenda shule kuzurura. Mmeenda shule kupewa mali. Nyie mtaulizwa wote siku ya mwisho. Nilikuwa mwandishi wa habari mfanya kazi gani pia? Sawa? Kwa maana yake ukisema hiyo sheria ndio watu wajiandae sheria na sheria gani? Kanuni gani? Sikiliza, walijua tu watoto. Yaani mwenyekiti Mamu kwa zile statement za Azim Dewji, za Ahmed Ally alizozitoa pamoja na majeruhi, ulijua tu hawezi kuleta timu. Au tulijua.
Kwa hiyo mwalimu, nataka useme Simba wamekimbia mchezo.
Ni ukweli. Sasa wamefanyaje? Wamekimbia. Wao uliona wapi duniani timu haifanyi mazoezi siku moja wakagomea mechi? Nimetoa mfano wa Bravo. Bravo amekuja hapa kufanya mazoezi na Simba. Au mkaona mechi? Azam alikuja hapa ile mechi Azam. Walizuiwa kufanya mazoezi, akageuza basi akaondoka. Uongo kweli? Au fuatili?
Mechi ya kwanza Yanga mwenyeji.
Kwani Yanga alicheza alifanya mazoezi?
Hakufanya.
Wewe tuambie nyie watamwandishi, tuambie lini mechi ya dabi mpinzani mmoja ambao ni mgeni alifanya mazoezi tangu kuumbwa. Sikiliza, walitafuta sababu.
Haijawahi kutokea.
Walitafuta sababu, na sababu hiyo ambayo wanatafuta haipo hiyo sababu. Yaani sababu wanatafuta haipo hiyo sababu. Sasa tunasema huu mpira ni mali ya Watanzania wote. Huu mpira hahitaji mtu kuonewa. Lakini kama nyinyi mnafuatilia vizuri, mnaweza mkafuatilia mwanzo wa msimu katika usajili. Kaangalieni kuna vilabu vina changamoto. Nyie mnajua mchezaji ya mkataba miaka 2 timu fulani, anasajiliwa timu fulani, baadaye mamlaka anasema mchezaji sio arudi kwenye timu fulani, baadaye saa 6 usiku asajili timu fulani. Mkoona hayo mambo.
Mwalimu, ni muda mwafaka sasa hivi wa kutokufungia mambo ambayo hayapo, yani nje, tunasema nje ya kanuni.
Ah, sasa hii msikia hii kwa mujibu hivyo jambo lolote ambalo kanuni wametoa na solution jambo lolote. Jambo la kikanuni wametoa na majawabu yake. Nimetolea mfano. Wanasema timu ambayo kama hajafanya mazoezi yule mwenyeji anapiga faini 500,000, si ndio? Kuna kanuni, maana yake unataka kanuni. Kama timu haijaja uwanjani, maana yake unasema nyang'anya pointi 3 ashushe daraja. Hivyo kuna kanuni. Tusimamie kanuni. Tusimamie taratibu na sheria tulichojiwekea wenyewe. Yaani tusiondoke nje ya misingi ambayo tumejiwekea wenyewe. Hizo kanuni zipo, hatutoe kichwani. Zipo, unatakiwa tusimamie.
Lakini mara nyingi inaonekana kanuni tukizisigina huwaga tunaenda kwenye busara.
Sasa ukisema mara nyingi mara nyingi mara nyingi
sio mara ya kwanza hii tunashuhudia mfano kama hii ambacho kilichotokea hiki. Bodi ya ligi tayari wameshasema kwamba mchezo utapangiwa tarehe nyingine, lakini huko nyuma ilitokea mechi ilipaswa kuchezwa saa 11 ikabadilishwa muda, watu wakaenda, lakini wananchi ama wapenzi watazamaji walikuja uwanjani na mwishowe mechi haikuchezwa kwa siku ile, ilipangiwa tena tarehe nyingine na watu wakacheza huo mchezo hiyo tarehe nyingine. Hauoni kama inaumiza watu wengine?
Kwanza ulizungumza jambo zuri sana. Hiyo ilikuwa 2000 na ngapi na 21, si ndio? Sikiliza.